Imepoteza takriban shilingi bilioni 2.8 wiki hii kwenye maandamano yaliyoshuhudiwa siku tatu, na huenda taifa likanakili hasara zaidi kama maandamano hayo hayatasitishwa. Hii ni kulingana na Muungano wa Utengenezaji na Uzalishaji wa Bidhaa Nchini KAM. Aidha, muungano huo unataka uongozi wa nchi utafute mbinu ya kusitisha maandamano hayo huku kuokoa uchumi unaozidi kudorora.
Kulingana na Muungano Uzalishaji Bidhaa Nchini, maandamano yanayoendelea nchini yamepelekea hasara ya bilioni 2.8 kila siku, na hivyo shilingi bilioni 8.4 zimepotea wiki hii.
Our manufacturing sector contribution to the Kenyan economy stands at about a trillion shillings, as per the Economic Survey 2023. This translates to approximately 2.86 billion shillings daily in value addition. Therefore, the country stands to lose up to 2.86 billion shillings daily if the protests continue to disrupt businesses, as we have witnessed in the last 2 weeks.
Huku ukihofia kuwa mpango wa Kenya kukuza sekta ya uundaji bidhaa kutoka asilimia 7.8 hadi asilimia 20 mwaka wa 2030 huenda hautakamilika kwa sababu ya hali ya kisiasa iliyopo.
The ongoing protests have dealt a significant blow to the manufacturing sector. We share the pain of most of our members who have reported that numerous businesses have experienced disruptions, hindering their day-to-day operations. This has led to severe financial losses for businesses of all sizes, affecting not only their growth, but also the livelihoods of their employees. In some instances, some businesses and retail outlets have borne the brunt of angry protesters who vandalized their enterprises, as we have witnessed in the media.
Aidha, hasara kubwa itashuhudiwa kwa serikali na Wakenya kwa jumla iwapo maandamano yanayoshuhudiwa nchini yataendelea, na hivyo muungano huu umewarai serikali na upinzani kuwa katika mstari wa mbele kusuluhisha tofauti zao kwa njia ya amani kama vile mazungumzo.
We urge the government and Azimio la Umoja to lead from the front and strive to resolve this stalemate using peaceful means such as dialogue and any other means provided for by the Constitution. As it is, we are in a lose-lose situation. There is no winner in this scenario. We must all agree to dialogue and endeavor to find a compromise for us to move forward as a country and not reverse the gains we have achieved so far.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.